Habari zenu wa Tanzania. Kuna hii ishu ya kuwa boycott wasanii ambayo tulifanya mwaka jana na ikaleta impact kubwa sana kwetu. Wakati taifa lina huzuni kubwa, watu wako frustrated, watu hawajui cha kufanya, watu wanauoga. Vijana wawili wameokotwa kwenye vyanzo vya maji wakiwa hawana uhai. Anatokea msanii mkubwa kama Wema Sepetu anatangaza kifo cha mbwa wake. Hiyo ni dharau ya namna gani? Tunajua Wema ana udhaifu wa kujitambua, lakini kutangaza kifo cha mbwa wako, kuna vijana wawili wamenyang'anywa uhai wao, na mpaka sasa tunasubiri majibu, tunaogopa, hatuwezi kufanya reaction yoyote. Lakini badala ya kutusapoti hata kwa kukaa tu kimya kama walivyofanya Oktoba 29, walikaa tu kimya ya bila kufanya chochote, lakini sasa hivi wameona no, hatukae kimya, wameona watangaze kifo cha mbwa, alafu wasanii wote wanaonyesha sapoti kwa yule mbwa, wakati kwa hawa binadamu wenzetu wawili waliopoteza uhai wao hawasemi chochote. Yani they don't care. Watu wenye followers milioni 10 hawana uchungu na hata followers mmoja akipoteza maisha. Hawana uchungu hata followers mmoja akitekwa. Why do we follow them? Watanzania, tukiwa unfollow hawa viumbe, tukiwapuuzia kuangalia video zao, walikuwa wanaposti YouTube wanafuta, tukisusia mpira, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Boycott inaleta impact kubwa sana kwa jamii, kwa sababu bila followers wasanii ni kazi bure tu, ni kama wewe hapo nyumbani kwako, hawana issue yoyote, kwa sababu sisi ndo tunawapa likes, tunawapa comments, tunawapa kutrend. Tukijifunza kuwa unfollow like forever, milele, bila kurudi kuwa follow back tena baadaye, kwa sababu tunavyo unfollow leo, kesho unaenda kufollow. Usitegemee Mange atakuja kila siku akwambie unfollow wasanii, unfollow. She's done a wonderful job on that, na wote tulifata, lakini sasa hivi watu mmerudi na mnaona dharau tunazooneshwa. Ni dharau ya namna gani binadamu anakufa wanakaa kimya? Ni dharau ya namna gani wananchi wanapata mateso na serikali, lakini wao wanachagua kukaa kimya? Na kuna sababu gani sasa ya kuwafollow? Ni kusikiliza matusi wanaoimba kwenye nyimbo? Ni kusikiliza nyimbo za mapenzi wanazoimba? Watanzania, kuna vitu vidogo tunaweza kufanya, lakini vikaleta impact kubwa sana kwenye maisha yetu na kwenye hii movement ya kudai utawala bora wa sheria.